Hivyo cha muhimu na cha msingi hapa tunazungumza kuhusiana na kujielewa. Na tayari ndani ya studio zetu hapa nafikiri wengi walikuwa hawaelewi ni mtu anajielewa vipi. Mtu anajijuaje kwamba mimi ni mtu wa aina hii? Pengine daktari, niseme nisikuite daktari, mwanasaikolojia si daktari eti. Ni daktari si daktari?
Ni mwanasaikolojia.
Ni mwanasaikolojia. Ndo niseme mwanasaikolojia si sawa na daktari.
Si sawa na daktari, masomo ni tofauti ya counseling psychologist na ya doctor.
Ni tofauti.
Lakini bado nikifanya PhD nitaitwa doctor in psychology.
Okay. Mm.
Sasa nimeenda tu namalizia masters na natarajia kufanya PhD hivi karibuni niitwe daktari.
Okay, sawa. Ehe. Okay. Dokta. Sawa sawa. Pengine tu kwa kifupi wasikilizaji wanakusikiliza hapa wangependa kujua majina yako sasa.
Majina yangu ni Cleopa Njiru.
Cleopa Njiru.
Ndio.
Alafu sasa uwasalimie.
Nawasalimia wote, najisikia niko Mombasani na baridi, na najua huku Nairobi sahii kuna joto joto, kwa hivyo tukiingia huko nafikiri pengine ni joto mingi, lakini ile baridi ya bahari itanifurahisha kabisa.
Baridi. Mm. Yeah. Mm. Upepo.
Upepo wa bahari.
Bila shaka utakupepea.
Asanti.
Hautalihisi hilo jua kabisa. Upepo itatoa ile joto lote.
Ehe, ehe.
Sawa sawa, pengine kwa kifupi tu tuelezee kujielewa ni nini hasa kwa lugha rahisi, lugha nyepesi.
Kujielewa ni kuwa ukijijua wewe mwenyewe, na kuna sehemu mbili ya kujielewa.
Mm. Mm.
Mara nyingi watu wanapotembelea mshauri ama psychologist, kazi yetu hasa ni kufanya mtu ajielewe, na kuna njia mbili: kuelewa ile uwezo uko nao, ama kwa kimombo potential, kujua ya kwamba saa hii kuna watu saa hii hawajielewi, hawajui wanatakana wafanye nini kwa maisha.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Na wajua wanataka nini hasa?
Kwa maisha. Na pia hata kujua uhusiano na watu, kujua wewe ni mtu aina gani, ile tunaita personality.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio ujue wakati mna uhusiano na watu unatakikana uendeleze uhusiano kwa njia gani.
Mhm. Mm.
Ya pili, ile ambayo inaleta stigma ni kwamba kujielewa ni kuangalia yale mambo umepitia tangu utotoni, kama yale yamekutatiza na yakuletea uchungu.
Mm. Mm.
Ukiyazungumza, kama tuseme ulipitia mangumu, unasikia hiyo uchungu, unasikia ile
Mm. Bado ni mambo ulitendewa utotoni, lakini mpaka sasa hivi ukielezea unajihisi bado una uchungu na hasira.
kabisa. Na pia zile vitu kubwa kubwa tumepitia, tuseme kama mtu amenajiziwa, tuseme kama mtu amekuwa katika hali ya vita, mtu amekuwa katika hali ngumu ya maisha.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hizo vitu zote ukijielewa na ukijieleza, ile uchungu unapunguka.
Mm. Mhm.
Au kui hata hauna ile uchungu, inakuwa ni kidogo tu.
Mm.
Kwa hivyo kujielewa ni kurudi nyuma uweze kuelewa ni mambo gani umepitia kwa maisha yako, na hiyo ndio uweze kuheal, kupona.
Ile uhila. Mm. Mm.
Na hiyo ndio kazi yetu hasa washauri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia ile mtu ako nayo saa hii, kama sasa tuko na mambo kama ya addiction, kutumia vilewa, pombe, madawa ya kulevya, gambling, vitu hizo zote, watu wanaenda huko kwa sababu ya ule uchungu umefichwa huko ndani.
Mm. Mihadarati. Mhm.
Sasa hawajielewi. Ukishajielewa sasa mambo mengine hautayafanya kwa sababu umejielewa.
Mm. Na pale mtu asipojielewa anaweza kuishi, yani mtu anaweza kuishi bila kujielewa?
Anaishi lakini maisha yake hayatakuwa ya raha.
Mhm. Madhara yake yatakuwa ni yapi labda?
Kama kwanza ujielewi kile kipawa ama gift zile uko nazo, utakaa bila kufanya zile kazi unatakana ufanye kwa sababu hujajua uwezo wako. Kwa hivyo utakaa tu, hauna kazi, hauna pesa, lakini uko na uwezo wa kufanya maajabu katika ulimwengu.
Kwa hiyo kwa mfano nikija kwako, kama mfano mtu sasa, mtu akija kwako atakuwa anajielewa ana talent gani?
Ndio hiyo sasa. Tunarudi mpaka utotoni, tunakuuliza ukiwa mtoto mdogo ni mambo gani ulikuwa unafurahia?
Mm. Mm, okay.
Kuna mtu alikuwa anafurahia Kusaidia wale watu ambao wanaumia, wagonjwa. Sasa tutakuuliza ni nini unaweza kufanya ndio uweze aidha kusomea kuwa daktari, nurse ama kwenda kuwahudumia.
Mm. Sasa utajua career ya mtu unapokuwa unamhoji, unajua mpaka career yake.
Kabisa. Tunaongea mpaka anajielewa kalia ni nini anaweza kufanya, ako na uwezo gani. Na hiyo tunaangalia zile vitu zinamfurahisha, tunarudi nyumba mpaka maisha yake ni mambo gani amefanya, anapata kujielewa, anapata kwa kimombo ni insight.
Mm. Mhm.
Unaelewa, oh, kumbe nikifanya kazi ambayo inahusu usalama, nimekuwa nikiangalia hizo vitu kutoka utotoni.
Mhm. Mm. Mm.
Nikifanya mambo inahusu kwenda na gari, nilianza kufurahia gari nikiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo mtu anajielewa mpaka anaanza kitu mpya.
Mm.
Hata unaweza kuwa si kusoma, unaenda unajaribu sababu umejielewa.
Mm.
Hiyo ndio moja.
Okay.
Hii ingine ni kwamba kama tuseme ulifiwa na ukuomboleza, na hiyo uchungu bado uko nayo, ukikuja tukianza kuzungumza, unasikia hiyo dalili na kupeleka ya kwamba sababu mama yangu aliaga dunia ama baba yangu ama mtoto wangu, hilo jambo sikuweza kulizungumza na sikuweza kulitatua, na ndio sababu saa hii nakaanga na huzuni, nasikianga ile hali ya wasiwasi, kwa sababu kuna jambo ambalo sikupitia nilipopitia aros.
Mm.
Kwa hivyo kujielewa hivyo sasa.
Kwani subiri, vile umezungumza kuhusiana na kuomboleza, kwani mtu anafaa omboleze vipi yani?
Kuna njia ya kuongea wakati mtu anafiwa. Kuna sehemu mbili. Kuna ile maombolezi ama mourning, ile kulingana na dini, kulingana na mila.
Mm.
Kuna ile watu kuja pamoja, kuna ile kulia, kuna ile
Mm. Si hiyo ndio kuomboleza, ile kulia mkiwa pamoja eh.
hiyo mourning, hiyo kuwa pamoja, kuongea vile huyu mtu alivyoaga, vile kuko, hiyo kuzungumza hiyo na kuwa pamoja na watu, unafanya mourning. Na wakati wanakuja kwenu, wakati mumefiwa, wewe ambaye umefiwa, vile watu wanakufanyia, wanakusaidia kwa hiyo sehemu ya kwanza ya mourning.
Mm. Filio eh.
Na hiyo inafuata utaratibu wa imani yako na pia mila na desturi zako.
Mm.
Na kuna watu kabisa wanafanya mourning, unapata wanalia, wanaruka.
Mm. Kwa hivyo pale unapolia si ndio unatoa ule uchungu.
Unautoa.
Sasa kwa mfano kama hakulia ndo itakuja kumtatiza baadaye.
Kwa sababu alihusika na kutayarisha mazishi.
Kwa nini mtu asilie sasa na amefiliwa?
Ni kwa sababu ya mazoea. Kwa sababu saa hii tunaambiwa usilie na hatupewi hiyo nafasi.
Oh, baadhi ya watu pia wanasema usilie sana, usilie sana ni lakini mtu anapaswa alie, atoe ule uchungu kabisa.
Akisikia kulia, akisikia, kwa sababu si wote wanalia kila.
Wengine huwa hawahisi ule huzuni.
Wengine wako na ile tunaita resilience, wako na hiyo uwezo, na hiyo ndio kujielewa sasa, ya kwamba ukiona hata ulii si kwa sababu wewe hauna, ati wewe ni tofauti na watu wengine.
Ah. Hauna roho,
Hiyo ndio
hauna imani kwamba wanasema kama haulia hauna imani, imani yako ni kubwa.
hiyo ni maumbile yako na kujielewa kwako. Sababu ukishaelewa hii ni kifo, na imani yako inakuambia mtu akifa kuna pahali anaenda, ama ile imani yako vile inakufundisha.
Mm.
Kwa hivyo akili yako ikielewa hautalia
Maana mimi wanajua kuna mtu huwa halii.
kabisa, na ni maumbile,
Machozi mwanzo asema hata nikiyafosi hayatoki.
ni sawa.
Lakini hii itamletea madhara baadaye.
Kama sio kufungia kulia, haina ni mbili.
Oh, it's nature ni maanake ni kama
Kuna yule anasikia kulia lakini anaona watu watasemaje, anazuia kulia.
anazuia. Okay, huyu ndio itamwathiri baadaye.
Sasa huyo ndio inaweza kumwadhiri. Lakini kuna yule anaelewa na anakubali hii ndio hali ya maisha na amepitia mafundisho.
Mm. Mm, oh yeah. Mhm. Okay.
Tuseme kama akija kwetu kwa washauri amepitia loss moja ndogo, tuseme kama break up.
Mm.
Vile watu saa hii nasikia wasichana wanamka asubuhi, mtu anaandikiwa SMS, anaambiwa umefanya hivi, umefanya hivi, kuanzia leo it's over.
Mm. Watu wanaachana. Mm. Mm.
Na ni kitu amekuwa
Anaandikiwa tu it's over.
sasa anaachwa na hiyo uchungu.
Unakuwa na uchungu sababu
Wamependana mwaka mzima, wameenda, wamefurahiana pamoja, roho zao ziko pamoja, halafu asubuhi moja anaambiwa it's over.
inaathiri.
Unajua hiyo ni loss. Kwa wengine ni loss kubwa sana.
Mm.
Pengine mtu hajawahi pendwa hata na wazazi tangu utotoni, na amepata huyu jamaa ama huyu msichana amempenda.
Mm. Amempenda, ameonyesha mapenzi.
Sasa hiyo ni loss. Sasa akija kwangu Tuongee mpaka hiyo kitu imtoke na aelewe.
Mm.
Sasa hata kesho akipatwa na jambo lingine la loss, ataelewa vile atalitatua.
Mm. Oh. Okay.
Ndio unaona watu ni tofauti.
Mhm. Na pengine daktari, kuna tofauti gani kati ya kujitambua na kujiamini?
Kujitambua ni hiyo kujielewa, uelewe uko na hii kipawa ama uelewe umepitia haya, lakini uko na ile confidence, ile kujiamini ya kwamba hata kama nimepitia haya na kama niko na hii kipawa, nitaenda pale mbele ya watu na nifanye hili kitu.
Mm. Mm.
Hiyo ndio unajiamini.
Mm. Mhm.
Lakini kama ujiamini, utaelewa uko na kipawa, watu wanakuambia, simama uimbe ama nenda ukaangalia watu hospitalini, lakini hauna ile confidence ya kwenda, uko na ile wasiwasi, ile ugonjwa tunaitanga anxiety.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio karibu sana na kukosa kujiamini.
Na kujielewa kunasaidiaje kuboresha mahusiano kati ya pengine kama vile ndoa, urafiki, kazi? Maanake kuna wengine utapata wana hasira wakati wote kazini, yani ni mtu ambaye bila shaka yani mpaka watu wanakuchukia sasa. Maanake una kitu kidogo kinakutrigger mpaka unakuwa kama yani ushangae wewe ni kitu kidogo lakini yeye kimemkasirisha mpaka kikuona nasikia kukutafuna.
Hiyo kuelewa hii hasira inatoka wapi?
Mpaka ujielewe sasa Na sasa hajui, ukimuuliza kwa nini wewe una hasira, anasema mimi hata sijui.
Ujielewe. Sasa ukija sasa ukimuuliza hivyo hatajua, lakini akikuja kwa mshauri kama mimi nitampeleka polepole, ndio tujue akiwa mtoto ile hali ya malezi alikasirika sababu mama yake ama baba yake alimwacha na akaachwa na hiyo hali ya kusikia amekasirika, ama pengine kuna mambo amepitia kwa maisha ambaye amekwama kwa hasira.
Oh yeah, by the way. Mm, mm,
Kama hii tunaongea tu mambo ya loss and grief, kuna ile sehemu ya kukasirika mpaka mtu anakasirikia Maulana, anasema kwa nini Mungu uruhusu na mimi kama ni mambo yote nafuata na swali asubuhi jioni, kwa nini?
mm, mm. Why me? Saa zote. Mm, mm, nafunga. Mm.
Nafunga kama hiyo wakati.
Na waheshimu watu.
Mbona uniletee haya?
Mbona unaruhusu matatizo yaniandame?
Bora ni mimi. Sasa hiyo unakuwa na hasira ndani yako.
Mm,
Sasa ukienda kwa mshauri, tunakusaidia kujua hiyo hasira inatoka wapi, na pia kuelewa jinsi ya kuishi na watu wengine.
mm, mm,
Hiyo bado ni kujielewa.
mm,
Uelewe kuna ile lugha, kuna vile, na pia kama umekasirika utafanya nini. Sasa kuelewa katika hali ya kukasirika, kuna kama sijui nitasemaje kwa lugha ambayo watu wataelewa, jambo litokee, umeachwa ama mtu amekwambia kitu, na ile reaction yako, ile kukasirika, hapo katikati uko na nafasi ya kufikiria ndio uamue hili jambo, kwa sababu huyu ameniambia hivi, nitamrudishia kwa hii njia.
mm, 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 mm,
Kwa hivyo mtu akikuja kwa mshauri, pamoja na kujielewa, kuna ile kufundishwa yale mambo unatakikana ufanye wakati unapatana na jambo.
mm,
Kama ni mtu amekutendea kitu ya kukukosea heshima, kama ni mtu amevuka mipaka, kwa sababu kuna ile kitu tunaitanga boundaries na ziko, kuna vile heshima yako unatakana upe.
mm, mm. Boundaries. Mm.
Ukiona unakasirika, hiyo ni kama message.
Amevuka mipaka.
Unaambiwa kuna mtu ambaye amevuka mipaka, na kwa hivyo ndio uweze kurekebisha sasa, urudishe ile mipaka, unatakikana umwelezeaje.
Mm, mm,
Kwa hivyo tunakufundisha jinsi ya umejielewa ndio, na umeelewa hii hasira ni kwa sababu aidha ya yale mambo nilipitia nikiwa maisha yangu yote, ama ni kwa sababu watu wanavuka mipaka.
mm, mm. Amevuka mipaka. Mhm.
Lakini shinda ni wewe, sababu mnapokutana na watu uwaelezi, mimi sitakangi mchezo, mimi nataka tu tuongee mambo ambayo yanahusu maisha yetu.
Mm, mm,
Lakini mtu anakuletea mambo ya siasa, mambo ingine ambayo inakuathiri.
mm,
Kwa hivyo hiyo ndio unakasirika.
mm,
Kwa hivyo ni kujieleza, kufanya watu wakuelewe, wakutambue wewe ufurahia nini, ni nini ambacho haufurahii.
mm. Sasa hapo hapo kuna mtu unaweza kumwambia mimi sipendi hiki na hiki na kile, alafu bado akawa anakirudia tena kile kile kitu. Sasa pale anakutrigger zaidi. Sasa mtu kama huyu una deal naye vipi?
Sasa kuna njia ya kueleza watu. Hapo ndio sasa mafundisho.
Mm.
Unaweza kuja tu uniambie kwa kukasirika na haujielezi, huniambii hasa ukifanya hili Ukichelewa, tumeagana tukutane. Ukichelewa dakika 10, utakuwa umeniharibia mipango yangu ya kila siku. Ningefurahi tukisema tunakutana ukuje dakika 15 hivi mbele, ndio tuweze kumaliza yetu, niende shughuli zangu. Sasa kama haujielezi vizuri, utapata kila wakati watu wanavuka mipaka kwa sababu haujielezi.
Kuna mwingine unamwelezea kabisa, anajua kabisa huyu hapendi hiki kitu, alafu bado anakifanya kile kitu.
Ikifika hapo, hapo ndio unatakikana kwanza kwa mapenzi. 1 hour it's enough. Uelewe huyu mtu hata afanyiwe nini, hata afanyiwe nini, vile ako hatuwezi kuelewana. Sababu kama 1 hour ya kwanza mumekosana, mumekosana tena na unasikia tu anakukwasa, si wachane na hiyo mambo saa hiyo hiyo.
Na sasa kama ni kazi mfano sasa.
Kazi nayo mpaka uelewe mipaka. Tuseme kama unaenda kufanya kazi, kuna ule utaratibu wa kazi, na mtu akiyafuata hata kushika, na wewe uangalie shughuli zako mwenyewe. Kama umekuja, kuna ile mipaka imewekwa kwa kazi. Wacha tu nifafanue kwa kimombo. Najua kuna watu wanaenda kwa mshauri ama mkiongea unaambiwa wacha nikufundishe setting boundaries. Vile utaweka hiyo mipaka. Lakini ukweli ni kwamba you cannot set boundaries. Because boundaries, hiyo mipaka tayari ipo. Kuna sheria za kazi. Kuna vile tunatakana tuwe na uhusiano kazini. Na hiyo tayari iko. Sasa mwenye kukosa kuifuata, kuna utaratibu wa ni nini mnaweza kufanya, kama ni kuzungumza na yule aliye mkubwa wenu, ama ni kuleta hii jambo muongee kama mko pamoja, ndio muelezane sheria ya kazi inasema tukikuja kazini tufuate hii na hii. Unisaidie hapa, nikusaidie hapa, ndio kama team tuweze kufaulu. Na ukiona watu wanakosana sana, angalia hiyo kazi, hiyo shirika, kuna mambo haijafanywa kwa ile tunaitanga kacha. Hiyo ndio sababu watu wanakosana. Lakini wakiletewa mshauri tuwafundishe, kwa sababu kuna zile njia za kufundisha watu vile mnaweza kuwa na uhusiano kazini. Na bado inarudi kwa ile kujielewa. Sababu ukijielewa, hapa si uhusiano. Hapo si familia. Hapa tumekuja kazini, hiyo ndio kujielewa. Na kama tumekuja kazini, kuna sheria zake, kuna taratibu zake, na kuna pahali sitakikana nifuke kwa wale tuko na kazi na wao. Kwa hivyo hiyo bado ni kujielewa.
Na pengine kwa namna gani kujielewa kunaathiri maamuzi tunayoyafanya?
Usipoelewa wewe ni nani, nitasema tu kwa kimombo kuna ile tunaita emotional intelligence. Tumezoea sana ile intelligence ya IQ, ile ya akili. Hasa kwetu Kenya, ukiangalia mafundisho ile tunafundishwa ni mambo na intelligence, hesabu, ile mambo ya kufikiria. Lakini kuna ile ya hisia, emotional intelligence. Ya kwanza ni kujijua wewe mwenyewe. Ukikasirika unajua hili jambo huwa linanikasirisha. Ukiwa na uoga unaelewa niko na uoga. Ukiwa na wasiwasi unaelewa niko na wasiwasi. La pili, kuelewa watu wengine. Kujua yule mtu vile amekuja na vile anaongea ako na wasiwasi, ana uoga, kuna kitu ambayo kimemtatiza, ako na huzuni, unaelewa wengine. Halafu unakuwa na ile hali ya kama nimekasirika, natakikana nifanye nini nisiwakwaze watu wengine. Kama mtu amekasirika, nahitajika niongee na yeye kwa njia gani? Kwa hivyo hiyo ndio intelligence ile saa mara nyingi hatuna. Hiyo ya kujielewa hisia zako, kuelewa hisia za wengine, na kujua hali ya kama mtu amekasirika nitamuendeaje? Kama mtu ana huzuni nitamuongerezaje? Halafu na mimi nikiwa na huzuni nitafanyaje ili nisilete mambo mingi kwa wale tuko nao, ndio niweze kujua kama ni exercise, kama ni kuongea na watu niwaeleze, nitoe, nasikia niko na huzuni leo kazini, nilipitia haya na haya. Ama nikifika kazini nasema nasikia ninahisi huzuni kwa sababu ndugu yangu amefiwa na nasikia hilo jambo linaniwasa sana. Kwa hivyo hiyo hali ya communication, kujua utafanya nini, hiyo ndio mara nyingi.
Na umezungumza kuhusiana na vipaji au wito, yani pengine mtu anawezaje kugundua vipaji vyake ama wito wake kupitia kujielewa?
Sasa aha, nimeshajielewa. Unajua vitu vingine vinakoroga. Nitajuaje? Yani unajua mtu anaweza kuwa na vipaji tofauti. Mfano kama utotoni nilikuwa napenda sana kuangalia katuni, ama pengine utotoni nilikuwa napenda sana kuangalia mapishi. Sasa hapa kipaji changu utakiweka kwa kuangalia makatuni, kama pengine mimi nitakuwa ni nani, ama nitakuwa ni mpishi, ama nitajuaje sasa kipaji changu?
Nitatoa mfano na mimi mwenyewe, sababu najielewa na najua niko na kipawa ya kuongea.
Naam. Mm.
Na hii kipawa nilikuwa nayo tangu nikiwa mtoto mdogo.
Mm. Na uko nacho, uko nacho. Ah, kipawa nacho cha kuongea unacho.
Kwanza nilipata kazi ya telephonist, ile ya simu.
Mhm. Mm.
Nikafurahi kwa sababu nitakuwa nikiweka earphone.
Unapenda.
Nikajua sasa nimeingia kwa radio nikiwa kijana mdogo.
Mm.
Alafu kwa sababu naelewa niko na hiyo kipawa, ukinialika nitasema he, nakuja, sababu naelewa niko na kipawa na sina ile wasiwasi wa kukosa kuja.
Mm. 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 Mhm.
Huyo ni Cleopa.
Mm.
Na huyu mwingine naye ameambiwa na watu, leo kuna shughuli fulani na wewe ndio tunataka uwe mwenyekiti wa hii kikao.
Mm.
Ako na kipawa ya uongozi, lakini kila wakati anasema si mimi, mimi sifai.
Self sabotage.
Kwa hivyo kujua watu wenyewe wanaweza kukuonyesha ya kwamba uko na hii kipawa, ama kwa nyumba na uamini sasa, na ukipewa nafasi uambiwe uimbe, kuna sherehe nini, alafu mtu akwambie nasikia sauti yako ni nzuri, si utuimbie, imba wimbo yote.
Mm. Lakini wewe mwenyewe ukiamini kile kipawa sasa. Mm. Mm. Mm.
Hapo ndio ukiimba vile watu watakueleza, utajua niko na kipawa cha uimbaji.
Mm. Oh. Kwa hivyo mpaka ujionyeshe, mpaka ukifanye.
Mpaka ufanye kitu. Kuna sijui kama hii watu wote wataelewa kwa sababu ni mambo ya kuelewa imani.
Mm. Mm.
Tunaambiangwa ya kwamba wakati wewe uliumbwa haukuwepo, hawakujua, lakini ndio uweze kuwa yule mtu unatakikana.
Mm. Mm.
Purpose yako ni mpaka wewe mwenyewe ufanye jambo.
Mm.
Hauwezi kukaa bila kujaribu hii na hii na hii ukaweza kujua hii ndio kipawa yangu. Kuna ile wito, msukumo.
Si ndio hiyo wito. Mm.
Unasukuma, unaambiwa nenda ukasaidia watu kwa hii njia, nenda ukafanye hii kazi ya ujenzi, nenda ukasomee hii.
Mm. Mm.
Ukikaa kwa nyumba ukose. Hata ni watu wengi sana wako na shahada, wamesoma na wanakaa na hiyo shahada, wanangojea tu wapewe kazi.
Mm. Lakini amesomea vitu ambavyo si vipawa. Mm.
Lakini kuna mambo yanahusu hiyo shahada. Kwa hivyo ujitolee, si lazima pesa zile utapata.
Mm. Mm. Mm.
Ni umealikwa pahali kuna watu wanajenga, unaambiwa kuja utusaidie. Hata kama unapepa kama watu wa kawaida, hapo ndio mwenye kujenga ataona, he, na huyu mtu ana kipawa.
Mm. Mm. Mm.
Unaulizwa, kwani ulisomea nini? Unasema nilienda nikasoma mambo ya ujenzi.
Mm.
Unaambiwa hebu fanya hivi tuone.
Mm.
Ukifanya hapo ndio unaona hata madaraka umepewa, kwa sababu haukukaa na ile talanta.
Mm. Na kuna tabia moja ya wazazi kuwafosa watoto wao kufanya karia ambazo wao wazazi ndo wanazipenda. Labda pengine utotoni mwake alikuwa anataka kuwa hivyo, hakuwa. Mfano pengine niseme alitaka kuwa daktari, hakuwa. Sasa anataka apasi ile, yani amrithishe mtoto wake, kwa sababu mimi sikuwa, basi wacha mtoto wangu awe daktari. Kwa hivyo anamforce yule mtoto awe daktari, na yule mtoto kile si kipawa chake, lakini anafanya kwa sababu mama ametaka afanye awe daktari. Pengine hii inaathiri vipi mtu kisaikolojia?
Mi naomba hata siku moja wale watu wanatusikiliza saa hii wanialiko wewe na mimi huko Mombasani, tuwe na kikao ya kufundisha watu mambo ya kuwa mzazi, kwa sababu haikui wakati mtoto ako form 4, sijui wakati huu tuko na tofauti ya masomo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Haifiki ile wakati wa kuchagua ni nini atafanya.
Mhm. Mzazi ndo anamchagulia ujue.
Inaanza mtoto akiwa mdogo.
Mm.
Hapo ndio unaanza kuona huyu mtoto ni nini kinamfurahisha.
Kipaji chake.
Kwa hivyo kunahitajika shule wazazi wafundishwe, ndio kutoka mtoto akiwa mdogo.
Mm. Mm.
Wewe mzazi haumwelekezi, haumwambii enda ukawe daktari. Ni kama ana huzuni, anahusika sana na mambo ya wagonjwa. Ukiwa mgonjwa unaona vile anakuangalia, unajua huyu anaweza kuwa daktari.
Mm. Ana huruma. Mm.
Na sasa kama we ni mzazi, unatakana ufanye nini?
Mm.
Unaona kijana ndio huyo anaanza kucheza na vyuma, anaanza kukuharibia radio, TV.
Mm. Mm.
Wengi wetu ni kumchapa. Na saa hiyo ni kuonyeshwa, unaonyeshwa huyu mtoto ukianzia saa hii umunulie vyombo, umunulie kitu ya kucheza naye, huyu atakuwa injinia mkali sana.
Mm. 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 Nakumbuka tukiwa wadogo wengine walikuwa wanatutengeza magari ya nini ya makaratasi ya mikebe, Sasa hiyo ilikuwa tayari inaonyesha wazi kwamba huyu ni engineer ama huyu ni dereva.
Hapo ndio tunataka wazazi, ndio unaona hii CBC kama wangeelewa ni nini.
Mm. Yeah, CBC, yeah.
Hii kulalamika tunalalamika, uichukue wewe kama mzazi.
Mm.
Ile assignment amepewa kwa shule, umwangalie vile anafanya.
Mm.
Kama ameambiwa mambo ya upishi, unaona vile anapika.
Mm. Mm.
Sasa unamsaidia, lakini ukingojea mpaka hawe, hata kama umrasimishi, kwa sababu vile tunakuwa ni hatujaangalia watoto wetu tangu wakiwa wadogo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikifika wakati ikifika ile wakati wa kuchagua kile atafanya chuo kikuu, wewe unaanza kusema daktari ndio wako na pesa, lawyer ndio wako na pesa, hii ndio iko.
Hatuna hiyo shughuli, yani hatuna huo muda. Mm. Mm. Pilot ako na pesa.
Mimi nilikuwa nataka kuwa hivi na si kuwa. Hiyo mambo yote tunayafanya kwa sababu kuanzia mtoto akiwa mdogo hatukufuata yeye, hatukwenda kwa walimu tuwaulize, huyu mtoto wangu mnaona kama anafaa kufundishwa nini?
Mm. Mm. Mhm.
Ndio ukifika nyumbani unampatia nafasi kwa kitchen, mnaangalia kwa YouTube, mnaangalia zile njia za kupika, unamwanzia tu akiwa mdogo, mnaendelea.
Mm.
By the time afike wakati wa kuchagua, anasema hii ndio nitaenda kufanya.
Mm.
Sasa tunataka tuite wazazi pamoja, wafundishwe, hata kama wamechelewa tayari yule ako na mtoto wake, naona shule zinafungwa.
Mhm. Mhm.
Akikuja nyumbani, fikiria huyu mtoto wangu nataka awe nani.
Mm.
Sasa ndio uanze akiwa hapo mdogo.
Mm.
Lakini ukingojea wakati sasa anachagua chuo kikuu, ndio unaanza kufikiria, hautaelewa.
Mm.
Lakini hata hiyo wakati ukirudi nyumba, ndio sasa tunaambia wazazi walete hata watoto kwa counseling.
Mm.
Unaweza kuamini ya kwamba tuna counselors Africa ambao wanaweza kucounsel mtoto wa 0 to 6 months.
Mm. Mm. Mtoto huyu atajielewi, ana counselor.
Na anakuja kwa counseling. Tuko na expert.
Mtoto wa 6 months.
Yes, niko na mshauri ambaye amesoma.
Sasa ajui kuongea.
Vile tu tunampatia massage, pahali tunamshika, anaanza unaona tu anafurahia nini.
Mm.
Na sasa wakiwa na mwaka mmoja, ukiona anyanyamaza, afanyi kama mambo wengine, mlete kwa counseling. Tuko na washauri wa watoto ambao watasaidia waelewe huyu mtoto kwa nini ananyamaza, haendi kucheza na watoto wengine, hana ile nini confidence ya kufanya mambo ya miaka yake.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Mpeleke kwa counseling. Unajua wakati mwingine tunafikirianga counseling ni ati kwa sababu kuna shinda ya akili.
Mhm.
Lakini counseling, hata hiyo shinda ya akili inaletwa na kutokuelewa mtu na kutokumweleza yeye ni nani na kumsaidia hawe kile anatakikana hawe.
Mm. Mm. Na mara nyingi migogoro hususan ya ndani majumbani, migogoro pengine inaletwa kwa sababu ya mtu kutokujielewa ama huwa inasababishwa na nini kutokujielewa?
Kabisa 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 kabisa.
Mm.
Hizo vitu ine, kuna vitu ine ambazo wataalamu wameangalia na wakaona. Kwanza ile inafanya ndoa ivunjike, na hiyo ni kutokujielewa.
Mhm. Okay.
Ya kwanza ni kupishana kila wakati. Uelewi ya kwamba unatakikana mtu akikwambia jambo usianze kupishana, sikiliza, unajielewa.
Mm.
Mimi sikuange mtu mvumilivu wa kusikiliza.
Mm. Mm.
Bila ile ya kujionyesha, ujielewe, mimi ni mtu ambaye niko na kiburi.
Mm.
Unaelewa na kuanga na hiyo kiburi. Kwa hivyo ukiwa na watu, you don't respect them, unawachukua na contempt, sababu wewe mwenyewe haukubali responsibility, haujielewi ya kwamba kuna mambo ulipitia, na kwa hivyo hata ukiambiwa umekosea na mwenzako hukubali kujirekebisha, unamuonyesha wewe ndio uko na makosa badala ya ukubali makosa yako.
Mm. Mm.
Na ile watu kunyamaza, na kuna watu wanasemanga nimesaliwa hivyo, mimi ni mtu wa kunyamaza.
Mm. Ni introvert.
Unatakikana mtu akikuongereza, akikuuliza jambo, umeshindaje?
Mm.
Sawa, alafu unaangalia hivi. Sasa hiyo uhusiano utaendeleaje?
Kwa hivyo hawa watu wa kupenda penda fujo fujo, migogoro migogoro, wakienda counseling watakuwa sawa.
Kabisa mtu akikuja kwa mshauri ambaye anaelewa hii mambo naongea,
That is mental illness, eh?
washauri wale wamesoma, ukikuja wafuate zile mbinu.
Mm.
Kama sasa watu wakikuja kwangu kama couple, hata wakinipigia simu saa hii tuko na bahati, kwa sababu si lazima uje kwa ofisi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Saa hii kuna watu nasaidia wako Ulaya, wako wapi. Ukinipigia nitaweza kuelewa vile unavyozungumza. Alafu pia kuna zile vitu unatakikana ufanye, kama kuuliza watu maswali.
Mm.
Usiwe mtu wa kusema kila wakati.
Jifundishe kuuliza maswali, na maswali inayofaa, open-ended question, ndio uweze kuelewa mtu.
Uliza maswali. Mhm.
Kwa hizo mbinu ndio tunajaribu kufundisha watu.
Okay. Mhm.
Kusikiliza pia. Ukijifundisha vitu kama hiyo, uhusiano wako na watu utakuwa mzuri.
Mm. Mhm. Sawa sawa, acha tuangalie upande wa pili kule, alafu nikirudi tena utatupatia changamoto za mtu ambaye bila shaka anakuambia hajielewi, yani zinakuwa ni zipi, zinawafanyaje watu ambao bila shaka anakuambia yani watu washindwa kujielewa, yani changamoto zinakuwa ni zipi za mtu ambaye bila shaka anakuambia ameshindwa kujielewa. Umeshindwa kujielewa, changamoto zake tukirudi tena bila shaka.
Yeah.
Tuangalie upande wa pili.
Ah, hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga?
Sengine mi hulia.
Mi nasemanga naumwa na tumbo.
Nafichanga ndani ya mfuko.
Mi hukataa kufungua mdomo.
Ah, na je zile siku mnaingizwa box kukula?
Tukikula sisi wote pamoja, he, mi humaliza sahani yote.
Na mimi tukipika na mama.
Tamu.
Habari ndio hiyo mzazi, wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora.
Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins.
Kwa majina mi ni Eric Msungu, nikitoka Mombasa, nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100, nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine, najua mke wangu anatarajia pia nimwonyeshe mazuri. Sasa hiyo wakati wa Valentine, at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijaimfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi, ningewahimiza kuwa wacheze responsible.
Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
Katika mwezi huu wa Ramadhani tuongeze ibada, tusameheane na tuwasaidie wenye uhitaji. Mwenyezi Mungu azikubali funga na dua zetu na atujalie kuwa miongoni mwa waliopata msamaha wake. Jina langu ni Farida Ali. Ramadhan Karim wa Saum Makbul.
Udugu mtamu mkisikilizana, udugu mtamu mkisaidiana, udugu mtamu mkisitiriana.
Barabara kabisa mpenzi Mbaria, ndio hivyo tena, yote ndani ya 90.4 Bahari FM Mombasa na viunga vyake, 106.0 Bahari FM Malindi na viunga vyake. Labda tuzungumze tu kuhusiana na changamoto, manake naona muda unaienda, alafu ulikuwa unasema unayea unaenda, alafu wasikilizaji pia lazima watauliza maswali hapa. Nikiendelea sana kukuuliza maswali manake ni mengi, bila shaka wengi watabaki hiyo hivyo hivyo. Sasa pengine tueleze ni changamoto zipi zinazowafanya watu washindwe kujielewa.
Kwa nini wasijielewe? Yaani ni kitu gani ambacho kinawafanya wao wasijielewe? Ni changamoto zipi
Na wa kwanza ni kukosa kupewa hiyo nafasi. Ndivyo sasa tunasema saa hii watu wajue kuna ushauri, tunawapatia nafasi wakuja kwa washauri, na pia wazazi na wale watu wanakaa nao kuwapatia hiyo nafasi ya kuongea.
wakiwa watoto? Mm. Mm.
Lakini usipoongea, usipojifahamu, changamoto ni kama maishani hautajiendeleza.
Mm.
Hiyo ndio kitu cha kwanza.
Kujiendeleza ni kimafanikio ama
Mafanikio kama kupata kazi, kupata hela, kuwa una furaha ile kazi unafanya.
itakuwa ni shida?
Sasa hiyo changamoto ni hiyo.
Mm.
Ya pili ni ugonjwa wa akili kama depression, anxiety, hii mambo tunaona mambo ya suicide, hata hii mambo ya addiction, hiyo yote inatokana na watu kukosa kujielewa.
Mm. Mm. Stress. Mm. Mm. Yeah, okay.
Sasa hiyo ndio matatizo. Na wanakataa kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ya uchungu.
Bado wana hasira, wamebeba vitu vya zamani.
Na kukaa na mshauri ama kuongea, hata usi mshauri tu, kuna mambo mengine ukiongea unasikia uchungu. Ni kama vile ukikatwa utasikia uchungu.
Mm.
Pia nao hisia na mafikira iko na ile hali ya uchungu. Sasa watu wengi wanashindwa kujielewa kwa sababu vile unatakikana urudi nyuma, uelewe wewe ni mambo gani ulipitia, uelewe uko na kipawa gani.
Mm. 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 Kwa hivyo mpaka turudi utotoni. Kwa hivyo nikija kwa mshauri lazima nirudi utotoni.
Ni kazi. Hiyo ni njia moja, na kuna ya saa hii.
Mm.
Kama saa hii tunaweza kuongea ni mambo gani unapitia saa hii, matatizo gani uko nayo kazini, ni mambo gani uko nayo kwa uhusiano.
Mm. Mm. Kwenye ndoa.
Unaweza kuwa uko na uhusiano ambao si mzuri na unakaa hapo na unakubali.
Mm. Mm.
Lakini sasa ukijielewa, nakosa kufanya kazi kwa sababu niko na mahusiano ambayo hayafai.
Uweze ku.
Sasa tunakusaidia vile utarekebisha hiyo mahusiano.
Mm. No, utapata watu wengi hapo, nimekuelewa. Watu wengi wako katika ndoa ambazo bila shaka nakwambia zina changamoto nyingi sana, lakini kutoka hawatoki. Tena atakuelezea kabisa, lakini ameganda, yuko pale pale. Yani ni kama ambaye yani amezoea yale matatizo ambayo anayapitia mpaka amekomaa nayo, sijui ndio maana maanake kutoka kwake sijui anaona aibu talaka ama kuwa single, vitu kama hivyo.
Jambo la kwanza, si lazima mtu atoke kwenye ndoa.
Mm.
Na kuna ile lazima utoke, lakini si lazima, sababu kuna kazi unaweza kufanya kurekebisha ndoa.
Mm.
Kwa hivyo sasa tunataka tuwe na vikao ya kuongeleza wenye ndoa, vijana kabla hajaoleka, aelewe ukioleka unatakana uende ufanye nini.
Mm. Mm. Mm.
Na tatizo kwako inaweza kuwa kuna tu vitu ndogo ndogo tu unaibeba.
Mm. Mm.
Tuseme kama mwanaume, wanaume kwa wengi unaona wako na tabia zingine, sisemi ni nzuri, si nzuri.
Mm. Mm.
Sababu mtu akijielewa atafanya. Unaona mtu ametoka kazini, anatoa socks, anarusha huko. Na kuna pahali ya kuweka hizo socks ndio usiende sufuri.
Mm.
Sasa wewe kama bibi yake ukiona amefanya hivyo unaona ni madharau.
Mm.
Na vile utamrudishia inaleta joto katika hiyo uhusiano.
Mm.
Lakini tukikuja tuongee na nyinyi wawili, muwe tayari kujenga ndoa yenu, mtarekebisha. Kwa hivyo si lazima mtu atoke.
Okay. Na hususan kwetu pwani saizi anasikiliza. Yani divorce ni nyingi sana. Utapata mtu anaolewa leo, baada ya pengine miezi 6 ameachwa, baada ya miaka 2 ameachwa. Yani tunashindwa kuvumilia lile joto la ndani ya ile ndoa. Though tunaambiwa kwamba tukifika kule tuvumilie, lakini watu wengi wanashindwa kuvumilia lile joto lililoko ndani ya ile ndoa. Pengine unadhani hapa ni malezi ndio ameleta shida, maana utapata mtu, hakuna mtu pengine, yani si rahisi upate mtu pengine amekaa miaka mpaka wamezikana kama babu zetu. Utapata yani ndoa zinatoka, yani talaka zinatoka sana huku kwetu pwani. Na yani ukilinganisha na huku kwengine ni tofauti. Huku kwengine watu wanakaa tu vizuri, nafikiri kwa sababu wao lazima wapite kwa mshauri kwanza. Sisi kwetu tunapita kwa kungi kwanza, ambaye pengine mambo na ushauri hana. Pengine hapo unaweza kumuelezaje mtu ambaye bila shaka anakuwa na hizi tabia ambayo pengine anaolewa leo anaachwa, kesho anaolewa, hiyo pengine ni kwamba amejielewa ama hajitambui?
Inakaa niko na kazi bwani, eh? Sasa mnialike, mnialike, mnialike.
Kubwa sana. Kubwa tu sana yani. Tabia.
Kwa sababu si lazima watu waachane, si lazima ndoa sifujike.
Mm. Watu huku wanachana sana tena sana.
Sasa tuko na kazi kidogo tu.
Mm.
Kabla ya uoleke, kuna ile mambo tunatakikana tukusa ya kisasa.
Mm. Counseling, eh?
Najua hapo ndio tofauti.
Mm. Mm.
Kuna ile kuelezwa na babu zetu na anti zetu mambo ya kitambo ambayo kwa maisha ya saa hii
Mm, manyanya zetu. Mm. Mm-hmm.
Haya adabu kabisa.
Haitakusaidia. Kwa hivyo sasa tuanze ku-embrace hii mambo mapya. Ndio mkikuja tunajaribu kuwasoma. Unajua mtu akikuja kwa ofisi yangu saa hii, baada ya dakika 10 ama akinipigia simu aniambie kwetu tunapitia hii na hii na hii, nitaelewa huyu mtu kuna zile attachment styles, alipitia mambo fulani, akupendwa akiwa mtoto mdogo. Sasa unatafuta mapenzi kwa yule mwingine, kitu kidogo tu.
Kwa mwanamume. Alafu sasa hiyo umekosa.
Ukielewa hivyo tu. Kuna mwingine naye hakuwa na ile malezi bora, akadevelop ile avoidant. Yaani mtu akijaribu kukupenda we unakimbia. Sasa utapendwaje? Sasa hata ukioleka uko na ile hali ya kukimbilia kupendwa. Sababu haujiachilii upendwe na ujiruhusu upendane. Sasa unajua hiyo ni vitu ndogo ndogo ambazo zinafanya watu waachane. Kwa hivyo ile kazi tuko nayo ni waanze, na si lazima mkuje tu nyinyi peke yenu. Mkifanya kikao tukuje tuongee na wale wako kwa ndoa, tuwaeleze hayo mambo. Hata kama ni pahali kuna faragha, tuongee, tuwaeleze vitu ndogo ndogo, ndoa zitaanza kuwa nzuri. Lakini kwa sababu
Watu hawataachana, itachukua muda kwa sababu watu wengi wao hawapendi ushauri kutoka kwa washauri.
nayo sasa tutaacha ushauri sasa, tuingie kwa mafunzo kama vile tunafanya saa hii. Nina hakika yule mtu anatusikiliza saa hii ataelewa, si lazima taraka. Lakini kuna ile ambayo inafaa taraka, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na shinda.
Nyingi hata si za talaka kusema kweli. Ni mazungumzo tu ya kuelewana tu.
Nyingi ni kuelewa tu, ni kujielewa tu. Na si lazima hata mwenzako umpandilishe. Mi huwa mtu akikuja kwangu akiwa peke yake, silazimishi akuje na mwenzake. Mi namuuliza yeye mwenyewe anieleze ni nini anaweza kurekebisha action. Vile tu uliuliza, unaweza kujielewa lakini hufanyi lolote. Kwa hivyo ukijielewa, niko na hii tatizo mimi mwenyewe, usiangalie mwenzako, ujue mimi ni mtu wa kuongea sana. Akikuja akinikosea hii napiga kelele. Mimi ni mtu wa kukasirika. Niko na wasiwasi maishani, yani sadness, hopelessness. Sasa ukijielewa, ukirekebisha, hata ndoa yako inarekebishwa.
Sawa sawa. Na mpenzi msikilizaji, bila shaka anachukua maswali hapa, nina dakika 10 sasa hivi zimefika 9, maswali ambayo bila shaka tutamuuliza daktari hapa haraka haraka tuulize. Lakini daktari, kabla sijaenda huko, pengine kuna dalili gani ambazo zinaonyesha mtu ana kiwango kizuri cha kujielewa?
Vile anavyoishi maisha yake. Ukiangalia mtu tu hata akipitia pahali vile anaenda. Ka sasa umeniuliza, umepata tatizo ukiingia. Mimi hakuna pahali nafungiangwa. Nikitembea si niko na confidence. Na ukiwa katika hii dunia wakati unajielewa,
Oh, ukiwa na confidence ndio unajielewa.
hata kutembea kwako, kuongea kwako, watu wataelewa na utajieleza vizuri.
Kujiamini. Na swali pengine la mwisho, kujielewa kuna nafasi gani katika mafanikio ya kifedha? Mafanikio ya kifedha au kitaalamu?
Utaweza kufanya yale mambo ambayo una kipawa na utaweza kujihusisha na shughuli hii na hii na ujitolee kufanya mambo hata kama si kwa kulipwa fedha, na ile umejitolea nayo hiyo ndio italeta fedha.
Kuingiza. Okay.
Kwa hivyo usipojielewa hata fedha kupata ni shida.
Ni kweli. Na pengine dini au malezi yana mchango gani katika kujielewa? Tuingie katika dini.
Hiyo yote pia inachangia sana katika kujielewa, malezi, na ndio tunasema wazazi ni vizuri pia katika imani ukifuata. Unajua shinda ni kwamba tunaweza kusema mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, lakini kwa kidani umefundishwa madarasa, lakini umekuwa umeingiana na mambo ya dunia, unajisahau. Kwa hivyo ukichanganya, ukifuata zile njia umefundishwa ukiwa kwa imani na ufuate vile inasema, na ukiona hapa kuna tatizo, uende sasa kwa imam, uende kwa padri, umuulize hapa nitafanya nini. Kwa hivyo kutafuta ushauri kwa njia zote. Lakini vile ninavyoelewa mambo ya imani na dini, huwa zinaweka misingi ya wewe uweze kuchagua wakati unaingia kwa ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu uko na mambo zake. Kama wa saa hii, kuna mambo ya simu, kuna mambo ya internet, kuna watu wanakufundisha mambo mingi.
Umeambiwa hii njia ndio inafaa kama mwanadada katika imani yako, lakini kuingia kwa marafiki zako unaona ni kama wako na furaha sana, wakitoa buibui, wakienda huku na huku, na we unatoa, na ni kwa sababu unafikiria hao ndio wako na raha. Hiyo kuiga, hiyo kutaka kufanana na watu wengine na hujiamini.
Sawa sawa. Kutokujiamini pia.
Yeah.
Na pengine ukapatia wasikilizaji ushauri mmoja tu kuhusu kujielewa, ungewaambia nini labda?
Kitu cha kwanza ni kuongea.
Kuongea.
Ongea. Pia tafuta marafiki ambao wanaweza kukufanya ujielewe. Na ukiona una matatizo kama akili, kama masomo, kama kazini, kila wakati unakasirika, saa hizo tafadhali tafuta mshauri ambaye anaelewa, ako karibu na wewe. Kwa sasa vile kitambo watu hawakuwa wanajua maana ya dawa, maana ya kuona daktari, lakini siku hizi watu wote wameamini ya kwamba nikigonjeka nahitajika nimuone daktari. Nayo pia akili, kuwa na usafi wa akili. Saa hii inapaswa watu waelewe kuna watu wamesoma, wameenda kwa darasa, wameelewa ni mambo gani watu wanapitia, na pia wako na uwezo wa kukurekebisha. Hapo ndio sisi mtu akikuja kwetu si kuongea tu, kuna mbinu, kuna techniques, kuna skills za kufanya mtu achange hata kama ili tatizo amekuwa nalo. Kwa hivyo wawe tayari kutembelea washauri, wawe na uhusiano na wale watu watawasaidia, na hata kama kuna uchungu, tafadhali ruhusu usikie hiyo uchungu, kwa sababu usiposikia huo uchungu hautaweza kujielewa. Na pia ukijielewa, enter the next step ya kujiuliza nitafanya nini? Kwa sababu unaweza kujielewa, uambiwe uko na hiki kipawa, lakini hauchukui ile jukumu la kufanya kitu kidogo tu, si lazima mambo makubwa. Unaanzia step by step ndio uweze kutafuta njia. Umejielewa niko na hiki kipawa, ama ulijielewa nilipitia haya na nasikia nikifanya hivi, nikitembelea, nikisamehe watu, nikikuwa mtu wa kucontrol emotions, nitakuwa mtu mwenye furaha. Kwa hivyo ukijielewa, fanya kitu, usikae hapo hapo tu kwa kujielewa.
Naona wamestrike wapige simu, lakini pengine hii kujielewa ni safari ya muda gani pengine?
Kutoka utotoni, hata mtoto mdogo, sinakwambia tunashauri hata mtoto wa siku moja na hata mzee.
Kwa hivyo haina mwisho kujielewa. Alafu nahisi ni kama hizi matatizo yote huku ukubwani yalitokea utotoni, chanzo chake ni utotoni, child trauma ya?
Ni katika hiyo safari yote ya maisha. Ukikuja kwangu kama sasa kuna mambo, kama kuna kitu inaitwa trauma, ndio ni kukusaidia kwa trauma. Ninaweza kukuambia uchore kama pengine ufikirie ni movie ya maisha yako. Yaani ufikirie tungefanya movie ya maisha yako tungeona nini? Kuna mambo ilifanyika ukiwa utotoni, kuna mambo inafanyika sasa, wale watu mko na uhusiano na wao. Kwa hivyo sio sehemu moja, unaangalia vitu tofauti tofauti kwa maisha ya binadamu. Pia kuna yale sahihi kule uko, ile masomo unasoma sahihi, zile vitu unafikiria, na tunapandilisha mafikira. Kuna mtu ambaye anatakana tu a change the thinking. Kama unafikirianga negative kila wakati, sasa nikusaidie uanze kuwa na shukran, useme na shukuru kwa sababu ya aina hii.
Sawa sawa, mimi niseme shukran sana. Na pengine watu sasa hivi wanakusikiliza wangependa, labda wanaogopa kupiga simu, wanahisi labda wataonekana pia wao hawajielewi. Sasa hivi labda pengine unapatikana katika mtandao wa kijamii, yani wakikuhitaji wanakupata vipi?
Kuna Mental Wellness by Cleopa Njiru, huko ni kwa Facebook.
Facebook ni
Mental Wellness by Cleopa Njiru.
Mental Wellness.
By Cleopa Njiru.
Wellness Cleo.
Kuna Viva Mind Solutions, hiyo ni website yangu, vivamindsolution.co.ke. Ukiingia hapo utanipata. Na pia kuna nambari yangu ya simu kama ni WhatsApp ama SMS 0721 356 549.
Hebu rudia tena, najua unaandika sasa hivi.
0721 356 549. Na niko katika mitandao yote, hata Instagram ukienda uangalie tu Cleopa Njiru utanipata.
Wacha wakutafute, maanake naona hapa hawataki kuonekana hawajielewi, wanataka kuonekana wanajielewa.
Kwa hivyo naona pia simu hazipo, lakini mwisho wa siku utapatana nao kwenye simu.
Kabisa, nashukuru.
Mimi niseme shukrani sana kwa kututembelea, na next time nikikualika tutaongea kuhusiana na child nani trauma, jeraha la utotoni, manake wengi bila shaka wana majeraha ya utotoni.
Niko tayari dakika yoyote. Kabisa.
Sawa sawa.
Hata kuna ingine tunaita mother's wound.
Mother's wound, yeah?
Zile ambazo ulipitia ya mama, na kuna father's wound.
Jeraha la mama. Okay.
Tunaweza kuangalia hizo kabisa tukiangalia kwa utaratibu.
Tackle kabisa na malezi pia.
Na malezi ndio hiyo.
Manake wengi hatujui kulea, lakini tunajiona tunalea, manake tunalelewa na mamaid.
Vile tu ulilelewa ndivyo unalea.
Tunawapelekesha huko. Sawa sawa. Mimi niseme asante sana.
Asante.
Naona muda ndio hivyo tena. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa wito wako.
Asante sana.